Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa namshukuru Allah tabaraka wa taala kuniwafikisha mpaka sasa hivi kuwa na afya iliyokuwa mzuri, kwani si kwa uwezo wangu bali ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kuna wengine walikuwa wanatamani fursa kama hii, lakini imeshindikana kutokana na kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wapo waliokuwa sasa hivi katika sakaratul maut, kuna wengine wapo Muhimbili huko, wapo katika hali mbaya, lakini sisi tunapata fursa kama hivi, tunaonekana katika media zetu. Basi Allah azidi kutuwafikisha tufundishane mafundisho ya Uislamu, na mpaka pale atakapotukhtari basi Allah atakuwa amekadiria kitu kilichokuwa kizuri. Ndugu zangu katika imani, mimi leo niwakumbushe kuhusiana na umuhimu wa kumteua rafiki aliyekuwa mzuri. Rafiki aliyekuwa mzuri ni rafiki ambaye anapita katika mlolongo ambao si wa kumuasi Allah tabaraka wa taala. Anakushauri katika vitu ambavyo vinahusiana na masala ya dini ya Uislamu. Lakini rafiki aliyekuwa mzuri anakusaidia wewe katika majambo yako ya kimaisha na mazingira yako kwa ujumla, baina yako na jamii na mambo mengine yote yanayokuzunguka katika maisha yako. Huyu ndo rafiki aliyekuwa mzuri. Lakini rafiki aliyekuwa mzuri si kwamba mimi tu ninasema, bali wanawachuoni wakubwa wamelisema hilo, lakini pia vile vile na Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe amelisema katika Qur'ani, lakini pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye amelizindua na akalisema kwa upana tu. Ilifikia hatua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akasema, almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote anakuwa katika mwendo, katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atazame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki. Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishagundua kuwa kuna baadhi ya marafiki si wazuri kuongozana nao. Inawezekana ukaongozana nao ikawa sababu ya wewe kukaa mahala pabaya. Ndio maana akatahadharisha, atazame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki, isije siku ya Kiyama ukajuta mwenyewe, ukazisarid aya miongoni mwa aya ambazo zipo katika Qur'ani, ukasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto yangu, natamani nisingemfanya fulani kuwa rafiki wa ndani. Laqad adallani, amenipoteza mimi njia ya haki, nimeiacha njia ya haki. Baada idjaani, baada ya kuwa umenijia utajo wa Allah tabaraka wa taala. Maneno haya atakuwa anayasema nani? Anayasema mtu ambaye amemfanya rafiki mbaya akampoteza. Sasa atakuwa anajuta siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Imam Shafi na yeye hakukaa kimya, yeye ndo alisema kabisa kwa uwazi wazi, hakuficha, akasema wada'i ladhina idha atauka tanassaku, hachana kabisa na wale ambao wakikujia wanajifanya wanafanya ibada ya sunna sana, wapo katika ibada, yani utahisi kwamba hawa ni wema, hakuna mwema zaidi yao. Ile physical appearance yake mtu anaonekana kwamba ana mavazi mazuri, anatakamas kila mara, kanzu safi, muonekano wake, tasbihi kila mara, subhanallah. Lakini kumbe nyuma ya panzia ana mambo ambayo kama utakuwa umefuatana naye ndio utakuja utayajua. Wada'i alladhina idha atauka tanasaku, achana kabisa na wale ambao wakikujia hivi muonekano wao wanafanya ibada za sunna. Wa idha khalau, lakini wakiondoka tu, fahum dhiabun khilafu, hao ni mambwa mwitu, tena sifa yao kula nyama. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Yani hao wanakula nyama, ina maana wanasengenya, ina maana wanafanya vitendo vya kinyama, tafsiri zote zinaingia. Sasa utakuwa na rafiki yako ukitoka ukiachana naye anakusengenya. Na Mwenyezi Mungu anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuhusiana na masala ya kumteua rafiki, sasa mtu akawa anataka amfanye rafiki fulani, lakini hajamjua yule rafiki yake kwamba huyu ana vitendo vizuri au ana vitendo vibaya. Kipimo kipo. Watu wa usulu wanasema idha ghaba al-aslu falfi'lu dalilu, ikiwa asili imeghibu, imetoka, imetoweka asili ya mtu au asili ya kitu, haujui kwamba huyu mtu ni mwema au ni mbaya, falfi'lu dalilu, vitendo vinatosha kuwa ndo dalili kwamba huyu mwema au sio mwema. Mtu ataficha kila kitu, lakini tabia yake hawezi akaificha, itadhihiri tu. Sawa sawa na mtu aliyesoma akija mahala, hata kama akawa amejificha vipi, atajulikana tu kwamba huyu ana ilmu. Sharaful ilmi la yakhfa ala ahadin idh huwa almukhtassu bil insaniyya. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo usipate tabu ukawa unataka umuulize mwenyewe, bwana wewe vitendo vyako viko vipi, nataka uwe rafiki yangu. Hata mmoja alisema katika beti zake, anil mar'i la tasal wa absir qarina, kuhusiana na mwenyewe usimfuate ukamuuliza wewe vitendo vyako vipi. Mtazame rafiki yake, fa innal qarina bil muqaran yahtadi, hakika rafiki kwa rafiki anaiga. Sasa katika masala ya kuteua rafiki, yahitaji, inahitajika an yakhtara almujidda walwaraa, mtu amchague rafiki ambaye anajitahidi katika masala ya dini, katika kazi, sio mvivu, na uchamungu pia vile vile awe na uchamungu, kwa sababu malengo ya kuumbwa mwanadamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haya ndio malengo. Sasa ikiwa rafiki yako ana sifa ya ubaya, basi na wewe shekhe utakuwa ni mbaya tu kama rafiki yako, tabia zako zitakuwa za rafiki yako. Ndugu zangu katika imani, tunazinduana tu. Allah atuwafikishe tuwe na sisi tumewateua marafiki waliokuwa wazuri. Wa ila huna aqulu hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.